Ngono kama Waislamu wanavyofikiri. Kitabu cha Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 23 kinasema, kwa maana mmezaliwa mara ya pili kwa mbegu isiyoharibika, kwa neno la Mungu lenye uzima. Injili ya Yesu kwa Yohana sura ya kwanza mstari wa 12 inasema, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu. Kwa hiyo Mungu hatuzai sisi kwa njia ya ngono kama ambavyo Qur'ani inataka kufundisha. Mungu anatuzaa sisi kwa njia ya neno lake. Sasa kwa kitendo cha kuitwa Yesu ni mwana wa Mungu, Qur'ani inapinga na Waislamu wanapinga. Kwa hiki kitendo cha kupinga, manake wanakudhihirishia kwamba Isa sio Yesu. Sasa kama wao wenyewe wanakudhihirishia kwamba Isa sio Yesu, vipi sisi tuendelee na mafundisho hayo ya kwamba Isa ndio Yesu? Huu ni upotoshaji na kuipotosha Injili ya Yesu Kristo. Lakini je, tukirudi kwa Yesu Kristo mwenyewe, yeye yukoje? Yesu Kristo yeye ni mwana wa Mungu. Tunaposoma katika Injili ya Luka ile sura ya kwanza mstari wa 30 na 31, tutasoma na ule wa 35. Maandiko yanasema hivi. Hapa ni habari za malaika Gabrieli alipomwendea Mariamu mama yake Yesu. Anasema, malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, na jina lake utamwita Yesu. Malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Kwa sababu hiyo, hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu. Kwa hiyo kumbe, kwa mujibu wa Biblia, habari za kwamba Yesu ni mwana wa Mungu hazikutamkwa na binadamu yeyote. Aliyekuwa wa kwanza kuuambia ulimwengu kwamba Yesu ni mwana wa Mungu alikuwa ni malaika aliyetoka kwa Mungu. Sasa vipi habari za kwamba Yesu ni mwana wa Mungu zilizotoka kwa Mungu alafu leo zije kukupinduliwa na mafundisho manyonge na mapotofu ya Uislamu na Wakristo wakayafuata kwa kuamini kwamba Yesu ndiye Isa? Hapana, Isa siyo Yesu. Kwa hiyo fundisho kama tulivyoona kwamba kule Mwenyezi Mungu anasema kwamba yeye ana mwana, tumethibitisha ndani ya Biblia. Lakini tulivyosoma kwenye kul huwa Allahu ahad kwamba walamu ya kul lahu kufan ahad, yani hafanani na chochote. Bado naona kabisa kwamba mafundisho hayo yanakinzana na Biblia. Kwani kwa sababu kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 Mungu anasema, na tuumbe mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani. Mungu akaumba mwanamume na mwanamke. Je, ina maana Mungu ni mwanaume au mwanamke? Alikusudia nini hapo Mungu? Kumbe Mungu ni roho. Ukisoma Yohana sura ya 4 mstari wa 24 kwamba sehemu ya roho ya Mungu iko ndani ya binadamu. Kwa hiyo mwanadamu ameumbwa kwa mfano wa Mungu kwa sababu ndani ya mwanadamu kuna roho ya Mungu. Sasa kwenye hili fundisho la wana wa Mungu nakuja kushangaa kwamba mafundisho yanayotoka kwenye Uislamu ni ya kushangaza kabisa. Hebu sikiliza kwa mfano na andiko hili ambalo Mungu wa Uislamu anajieleza hapa katika Surat Maryam. Hii ni sura ya 19, nitaanza kusoma aya 88. Inasema hivi: na makafiri husema Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema amejifanyia mtoto. Aya 89. Bila shaka mmeleta jambo lichukizalo kabisa kwa kusema hayo. Aya 90. Zinakaribia mbingu kutatuka kwa tamko hilo na ardhi kupasuka na milima kuanguka ikakatika vipande vipande kwa kule kudai kuwa Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ana mtoto. Sasa haya ni mafundisho ya Uislamu. Kwa hiyo hata Mungu wa Uislamu yani anaogopa kabisa kutamka kwamba Mungu ana mwana. Anasema eti kwa tamko hilo hata mbingu zinakaribia kutatuka. Uislamu sasa hivi una miaka 1435. Huu ni mwaka 1435, kwa maana huu mwaka 2005 kwenye kalenda ya Kiislamu ni mwaka 1435. Swali: tangu ulimwengu ulipoanza kutangaza kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, lini mbingu zimewahi kutatuka? Hapa ninataka kukuonyesha tu kwamba hivi vitu tumia hata akili yako kwamba je, huyu anayesema humu ndani anajua historia sahihi ya ufundisho la wana wa Mungu au vipi? Na anasema ardhi nayo ikapasuka pasuka. Ardhi haijawahi kupasuka eti kwa sababu kuna tangazo la kwamba Mungu ana mwana, haijawahi kutatuka. Na hii sasa ndiyo kuonyeshe kumbe kwamba kumbe huyu Mungu anaitwa Allah anayeabudiwa na Waislamu ni tofauti kabisa na Mungu anayeabudiwa wa ndani ya Biblia. Wa ndani ya Biblia ana fundisho la wana wa Mungu, wa ndani ya Korani hana fundisho hilo. Na Isa yuko upande wa Mungu wa Waislamu wa ndani ya Korani. Sasa vipi useme kwamba Isa ndio Yesu wakati hata mafundisho yao yako tofauti?
Je, unategemea Allah angemuita Isa kwamba ni mwanawe? Lakini ndani ya Biblia maandiko yako mengi sana kwamba maandiko yanathibitisha kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, na hata baadhi mengine Mungu mwenyewe katika nafsi ya Baba anathibitisha mwana kwamba huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye, msikieni yeye. Fundisho ambalo katika Uislamu hamna. Hapa ni kukuthibitishia kwamba Yesu siyo Isa wala Isa siyo Yesu. Eneo jingine ambalo utakuja kugundua kwamba Isa siyo Yesu ni kipengele kinachohusu kusurubiwa. Kwa mujibu wa Qur'ani na mafundisho ya Uislamu, wanasema Isa alayhi salam hajawahi kusurubiwa wala kuuawa. Hayo tunayasoma ndani ya Qur'ani katika Suratul An-Nisa. An-Nisa manake sura ya wanawake, yani sura ya 4. Tunasoma aya ya 157 mpaka aya ya 158. Ninaisoma. Na kwa ajili yao ya kusema kwao, sisi tumemua Masihi Isa mwana wa Mariam, mtume wa Mungu, hali hawakumuua wala hawakumsulubisha, bali walibabaishiwa mtu mwingine wakamdhani Nabii Isa. Na kwa hakika wale waliohitirafiana katika hakika hiyo ya kumuua Nabii Isa wamo katika shaka nalo jambo hilo kusema kauawa. Wao kabisa hawana yakini juu ya jambo hilo la kuwa kweli wamemuua Nabii Isa, isipokuwa wanafuata dhana tu, na kwa yakini hawakumuua, bali Mwenyezi Mungu alimnyanyua kwake, na Mwenyezi Mungu ni mwenye nguvu na mwenye hikima. Kwa mujibu wa mafundisho ya Uislamu ni kwamba Isa hajawahi kuuawa wala hajawahi kusurubiwa. Sasa kama ndivyo, utasemaje huyu ndiye Yesu? Utasemaje huyu ndiye Yesu? Na wanasema tu Mwenyezi Mungu alimnyanyua kwake. Huyo Mwenyezi Mungu alimnyanyua kwake wapi huyu Isa? Je, mbinguni? Mbinguni hawawezi wakaweko wawili. Hawezi akaweko Isa alafu hawezi akaweko Yesu. Na kwa sababu toka mwanzo tumeona kwamba na kuthibitisha kwamba Isa sio Yesu, unategemea andiko hili lilivyosema alimnyanyua kwake, maana yake mbinguni? Jibu ni kwamba hapana, sio mbinguni. Kwa nini sio mbinguni? Kwa sababu hata unaposoma tafsiri ya kitabu kinachobainisha, ambayo tafsiri hii ni ya madhehebu ya Shia iliyoandikwa na Sheikh Mayunga, unaposoma ukurasa wa 147 inasema kwamba ile kwamba Mwenyezi Mungu alimnyanyua kwake haimaanishi kwamba mbinguni. Hapo ni mahali pengine tu ambapo na wenyewe wameshindwa kusema ni wapi. Kwa hiyo wewe sasa ukisema ni mbinguni, mbinguni hawawezi wakaweko wawili. Hawezi akaweko Yesu alafu hawezi akaweko Isa. Kwa nini? Kwa mujibu wa Biblia maandiko yanasema Yesu ameketi mkono wa kuume wa Mungu. Je, Isa naye ataketi mkono wa kuume wa Mungu? Ni kitu ambacho hakipo kabisa. Kwa hiyo fundisho hili linathibitisha kabisa kwamba Isa sio Yesu, kwa sababu Isa yeye hakusurubiwa msalabani. Hebu tuangalie habari za Yesu kidogo. Yesu yeye alisulubiwa msalabani na kifo chake kimekuwa ukombozi kwa wanadamu. Ninasoma kwenye Injili ya Yesu kama ilivyoandikwa na Yohana ile sura ya 19 mstari wa 18, nitasoma na wa 31, nitasoma na wa 33. Maandiko yanasema, wakamsulubisha huko na wengine wawili pamoja, mmoja huku na mmoja huku, na Yesu katikati. Basi Wayahudi, kwa sababu ni maandalio, miili isikae juu ya misalaba siku ya Sabato, maana Sabato ile ilikuwa siku kubwa, walimuomba Pilato miguu yao ivunjwe wakaondolewe. Lakini walipomjia Yesu na kuona ya kuwa amekwisha kufa, hawakumvunja miguu, bali askari mmoja alimchoma ubavu, mara yakatoka maji na damu. Tayari hapa tunaona habari za Yesu kwamba yeye lisurubiwa msalabani, tena palikuwa mahali pa wazi kiasi ya kwamba zamani zile kungekuwa na vyombo vya habari kama ilivyo leo, habari za kusulubiwa kwa Yesu siku ile zingetangazwa na televisheni zote, zingeandikwa kwenye kurasa za mbele za magazeti yote, na vituo vyote vya redio vingetangaza, maana lilikuwa tukio kubwa. Lakini sasa kwa sababu Isa sio Yesu, upande wa Isa wanasema huyu hakuuawa wala hakusulubiwa. Lakini hapa pia unaposoma kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 23, Mtume Paulo naye anasema, bali sisi tunamhubiri Kristo aliyesulubiwa. Bali sisi tunamhubiri Kristo aliyesulubiwa, kukuonyesha kwamba tunaongea habari za Yesu aliyesulubiwa, lakini Korani na habari za Isa asiyesulubiwa. Na hapa naomba niache changamoto kwa ndugu zangu Waislamu. Baada ya Yesu kufufuka, maandiko yanasema kuna baadhi ya watu walipinga kifo chake. Baadhi ya hao watu tunaweza tukawasoma ndani ya Biblia.
Tunaposoma ndani ya Biblia tunakuta kuna baadhi ya watu ambao baada ya Yesu kufufuka walipinga kifo chake. Hata hivyo haijasaidia. Hebu tuangalie wao walifanya nini. Kwenye Injili ya Yesu kama ilivyoandikwa na Mathayo sura 28, tutasoma kuanzia mstari wa 11 mpaka ule wa 15. Inasema, nao wale walipokuwa wakienda, tazama, baadhi ya askari waliingia mjini, wakawapasha wakuu wa makuhani habari za mambo yote yaliyotendeka. Wakakusanyika pamoja na wazee, wakafanya shauri, wakawapa askari fedha nyingi, wakisema, semeni ya kwamba wanafunzi wake walikuja usiku wakamwiba sisi tulipokuwa tumelala. Na neno hili likisikilizana kwa liwali, sisi tutasema naye, nanyi tutawaondolea wasiwasi. Basi wakazitoa zile fedha, wakafanya kama walivyofundishwa. Na neno hilo likaenea kati ya Wayahudi hata leo. Kumbe baada ya Yesu kufufuka, kwa sababu aliahidi kwamba siku ya tatu nitafufuka, na baada ya kufufuka, wale waliokuwa wapinzani wake walipogundua kwamba ni kweli Yesu amefufuka, waliona kabisa kwamba tena hoja zao zote zimekwisha kuisha nguvu. Walichofanya, wakaamua kutoa rushwa ili kuwapa askari na kwamba waseme kwamba wanafunzi walimwiba wakati wao wakiwa wamelala. Hivi ni askari gani umepelekwa lindoni halafu nalala? Angalia uongo ulivyokuwa na madhara. Na hawa walipaswa wafukuzwe kazi. Umepelekwa kulinda, unalala vipi? Lakini sio hivyo tu, wakasema wanafunzi wake wamemwiba. Hawa wanafunzi wamemwiba, wamempeleka wapi? Kwa hiyo tayari unaanza kuona kabisa kwamba mapingamizi ya kifo cha Yesu yametolewa pia na rushwa. Swali ambalo mimi napenda kuwauliza Waislamu pamoja na mafundisho yao ya Qur'ani. Leo wanapopinga kwamba Yesu Kristo hakusulubiwa, hakufa wala hakufufuka, kwenye mgao huu wa rushwa ambao walipewa hawa askari Waislamu, na wewe Muislamu unayenisikiliza, wewe kwenye mgao huo ulipewa shilingi ngapi ili uendelee kutangaza kwamba Yesu hakufufuka? Je, ishara ya kaburi lake lililo wazi kule Israeli halikuonyeshi kwamba Yesu kweli alifufuka? Ipo dhana ambayo ni mbaya kutoka kwa Waislamu. Kule Madina, toka mtume wao alipokufa na kuzikwa, yapo makaburi matatu. Kaburi la mtume wao Muhammad lipo katikati, kuna kaburi ambalo liko wazi liko kulia kwa kaburi la mtume Muhammad, na kuna kaburi lingine liko kushoto alikozikwa Saidina Abubakar alikuwa halifa wa kwanza wa Uislamu. Hasa lile kaburi lililoko kulia lenyewe liko wazi na kuna mtu analipwa mshahara katika kulihudumia lile kaburi. Unapowauliza ni la nini, wanasema Isa atakapokuja huko alikokwenda kusikojulikana, baadaye atakufa. Baada ya kufa ndipo eti asipate mahali pa kwenda kuzikwa, atakwenda kuzikwa kwenye lile kaburi. Hebu angalia dhana za namna hii ambazo hazileti maana yoyote. Kwa hiyo Yesu alikufa msalabani na kufufuka, lakini Isa hakufa. Huku ni kukuonyesha kwamba Isa siyo Yesu. Eneo jingine ambalo litakusaidia kugundua kwamba Isa siyo Yesu ni lile kwamba Isa hana hadhi ya kuabudiwa na binadamu, lakini Yesu ye anastahili kuabudiwa na binadamu wote. Nikianza na Isa, unaposoma ndani ya Qur'ani Suratu Al-Maida, hii ni sura ya 5 aya 116, inasema, nakumbukeni Mwenyezi Mungu atakaposema, ewe Isa bin Mariam, je, wewe uliwaambia watu nifanyeni mimi na mama yangu kuwa waungu badala ya Mwenyezi Mungu? Aseme Nabii Isa, wewe umetakasika na kuwa na mshirika, hainijuzuu mimi kusema ambayo si haki yangu kuyasema, kwa kuwa ni ya uongo. Kama ningalisema bila shaka ungalijua. Unayajua yaliyomo nafsini mwangu, lakini mimi siyajui yaliyomo nafsini mwako. Hakika wewe ndiye ujuae mambo ya ghaibu. Hebu angalia, hizi ni habari za Isa. Kwanza, Isa hastahili kuitwa Mungu, hicho cha kwanza. Lakini pili, kwa wale Wakristo wanaoamini kwamba Isa ndio Yesu, hebu nikutahadharishe kwenye kipengele hiki. Kutokana na aya hii inaonekana Isa yuko mahakamani anahukumiwa, na sababu ya kuhukumiwa ni kwamba eti yeye alikuwa anaitwa Mungu. Sasa hebu fikiria wewe unayesema Isa ndio Yesu, je, Isa naye atahukumiwa? Unaona kabisa aya iko hapa kwamba Isa atahukumiwa. Je, Yesu naye atahukumiwa? Jibu ni kwamba hapana, Yesu hawezi kuhukumiwa. Kwa sababu hiyo Yesu sio Isa. Kwa hiyo unapokiri kwamba au unapofundisha au na wewe unapofundishwa kwamba Isa ndio Yesu, izingatie sana aya hii sura ya 5 aya 116.
Inajua kabisa kwamba huyo Isa yeye atahukumiwa. Ukisema ndio Yesu, manake pia unakiri kwamba Yesu naye atahukumiwa, kitu ambacho Biblia inakikataa kabisa. Hapa tulikuwa kwenye kipengele cha kwamba je, anastahili kuabudiwa? Ni kwamba Isa hastahili kuabudiwa. Lakini je, tuje kwa Yesu Kristo sasa. Yeye anastahili kuabudiwa na binadamu tena na malaika. Katika Injili ya Yesu kwa Mathayo ile sura ya 2 mstari wa 2 inasema hivi, watu wamemwendea Yesu alipozaliwa, wanauliza, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia. Hawa walikuwa ni malaika, ni mamajusi. Mamajusi watatu kutoka mashariki ya kati. Hawa walikuwa wataalamu wa nyota, lakini sio wataalamu wa nyota kama kina Sheikh Yahya, hapana. Ni wataalamu wa nyota ambao wao walizijua tu kwamba ziko nyota za aina mbalimbali. Na hawa mamajusi walikuwa watatu. Mmoja alikuwa anaitwa Baltazari, mwingine alikuwa anaitwa Gaspari na mwingine alikuwa anaitwa Melkiori. Hawa ndio waliosema haya maneno walipomwona Yesu akiwa amezaliwa. Kwa hiyo akasema, yuko wapi yeye aliyezaliwa tena mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia. Hili neno la kwamba Yesu ni mfalme, kumbuka tuliliona hata kule nyuma kwamba Yesu pia anaitwa ni mfalme. Kwa hiyo na hawa wamekuja kuthibitisha. Kwa nini? Kwa sababu anastahili kuabudiwa. Lakini pia unaposoma kwenye Injili ya Yohana, Injili ya Yesu kwa Yohana, katika ile sura ya 9 mstari wa 35, kuna mtu mmoja ambaye yeye alikuwa kipofu, baadaye Yesu akawa amemponya. Sasa habari zake zilipoenea ndani ya hekalu akafukuzwa nje. Sasa mstari wa 35 unasemaje? Yesu akasikia kwamba wamemtoa nje, naye alipomwona alisema, wewe wamwamini mwana wa Mungu? Naye akajibu akasema, ni nani Bwana nipate kumwamini? Yesu akamwambia, umemwona, naye anayesema nawe ndiye. Akasema, naamini Bwana, akamsujudia. Hapa kuna mambo mawili. Kwanza, huyu aliyekuwa kipofu amegundua sasa kwamba kwanza Yesu ni mwana wa Mungu, lakini pia anastahili kusujudiwa, na akafanya matendo yote hayo mawili, akamsujudia. Lakini sio hivyo tu. Tunaposoma kwenye waraka wa Mtume Paulo kwa Wafilipi ile sura ya 2 mstari wa 10 na wa 11 unasema, ili sasa kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba. Kwa hiyo Yesu anastahili kuabudiwa na binadamu na malaika. Lakini Isa kwanza yeye anasubiri hukumu. Vipi tuseme kwamba Isa ndio Yesu? Hapa itakuwa ni kupotosha watu. Kipengele kingine kitakachokusaidia kugundua kwamba Isa siyo Yesu ni pale ambapo Isa hastahili kuwa muombezi wa watu kwa Mungu, an intercessor. Kumbuka Yesu ni kuhani, Isa sio kuhani. Ninasoma hadithi kama nilivyokueleza kwamba Uislamu unakwenda kwa Qur'ani na hadithi. Hapa ninasoma hadithi iliyoko katika kitabu kinachoitwa Sahihi al-Bukhari. Hiki ni kitabu cha 6. Ninasoma hadithi namba 3. Hadithi hii pia iko kwenye kitabu cha Qur'ani cha Kiingereza kinachoitwa The Noble Quran English Translation and the Meanings, ukurasa wa 8. Kinasema hivi: kuna watu wataambiwa, nenda kwa Musa mtumishi wa Allah ambaye Allah alizungumza naye uso kwa uso na alimpa Torati. Hivyo watakwenda kwake, naye atasema, mimi sistahili kwa jukumu hilo la uombezi, na atataja mauaji aliyoyafanya kwa mtu ambaye si muuaji, na hivyo atajisikia aibu mbele ya Mola wake. Naye atasema, nendeni kwa Isa mtumishi wa Allah, mjumbe wake na neno lake na roho iliyotoka kwake. Isa atasema, sistahili mimi kubeba jukumu la uombezi. Isa atasema, sistahili mimi kubeba jukumu la uombezi. Kwa hiyo maanake ni kwamba Isa hastahili kuwa muombezi wa watu kwa Mungu. Na hadithi ipo hapa na imejieleza kwa namna hiyo. Na ndio maana kwa wewe ambaye ni Mkristo sasa au unayefundisha mambo ya Uislamu, unapofundisha kwamba Isa ndio Yesu, ujue kwamba unamshushia sana hadhi Yesu kiasi ya kwamba, na ndio maana Waislamu wanatamani kumpandisha hadhi Muhammad awe juu kuliko Yesu Kristo. Kwa nini? Kwa sababu umemfanya Yesu ndiye Isa, kiasi ya kwamba hapa vitabu vya Kiislamu vinasema Isa hastahili hata uombezi. Je, kwa Yesu kukoje? Yesu yeye anastahili kuwa muombezi wa wanadamu kwa Mungu. Kumbuka maandiko yanathibitisha kwamba Yesu mwenyewe ni Mungu, lakini ndani mafundisho ya Biblia yanasema kwamba Mungu wetu ni Mungu wa utatu, katika Baba, katika Mwana, katika Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kuna wakati Yesu anaongea kama Baba, lakini pia kuna wakati Yesu anaongea kama Mwana, na wakati mwingine Yesu anaongea kama Roho Mtakatifu. Na pia Yesu ni kuhani, tena kuhani mkuu. Sasa Unapoongelea habari za ukuhani, unaongelea habari za uombezi, kwamba makuhani ndio walitumika kwenye kazi ya kuombea, yani kuwa kiunganisho kati ya Mungu na wanadamu, na Yesu ameifanya hiyo kazi. Je, maandiko yanasema nini sasa kuhusu Yesu? Katika kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa 5 inasema, kwa sababu Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja, mwanadamu Kristo Yesu. Hapa ni baada ya Yesu kuja katika mwili, ndio maana anaitwa mwanadamu. Sasa kwenye uombezi katika kitabu cha Waebrania sura ya 7 mstari wa 24 na 25 anasema hivi, bali yeye kwa kuwa akaa milele, anao ukuhani wake usioondoka, naye kwa sababu hii aweza kuwaokoa kabisa wao wamjiao Mungu kwa yeye, maana yu hai siku zote ili awaombee. Habari hizi zinamhusu Yesu, kwamba Yesu yu hai siku zote ili aweze kutuombea. Kwa nini? Kwa sababu baada ya kushinda mauti na kifo, alipopaa mbinguni anaendelea kufanya hiyo kazi, lakini wengine hawawezi kufanya hiyo kazi. Na pia ukisoma kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 31 mpaka 35 inasema Yesu ameketi mkono wa kuume wa Mungu, tena ndiyo anayetuombea. Na pia ukisoma waraka wa kwanza wa Yohana ile sura ya kwanza mstari wa kwanza na wa pili inasema, watoto wangu wadogo msitende dhambi, lakini mkitenda dhambi tunaye muombezi kwa Baba, Yesu Kristo mwenye haki. Kwa hiyo tayari maandiko yanathibitisha kwamba Yesu ndiye muombezi, lakini Isa hastahili hata kuwa muombezi. Kwa nini uendelee kuamini kwamba Isa ndio Yesu? Isa siyo Yesu. Eneo jingine ambalo pia litakusaidia kugundua kwamba Isa siyo Yesu ni kwamba Isa atakaporudi kutoka huko Waislamu anakosema ameenda, ambako hatujui ni wapi, ataishi miaka 40 kisha atakufa. Ninasoma katika kitabu kinachoitwa Kiama, Dalili na Vitisho Vyake. Kitabu hiki kimeandikwa na Sheikh Saidi H. Mkama. Ninasoma ukurasa wa 50. Inasema, kutokana na Abu Huraira ara amridhie, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehema na amani juu yake, atateremka Isa alayhi salamu bin Maryam na atakaa na watu miaka 40. Kwa hiyo huyu Isa eti atakaa na watu miaka 40. Unapoenda kwenye ukurasa wa 51 wa kitabu hicho anasema hakika ataishi miaka 40 kisha atakufa na ataswaliwa na watu na atazikwa. Sasa hapa ndio waanze kufikiria kwamba kumbe Waislamu wanaamini kwamba Isa atakuja kutoka huko aliko, alafu ataishi miaka 40, baada ya kuishi miaka 40 atakufa, na baada ya kufa ataswaliwa na watu, alafu atazikwa. Swali, je, huyo ndio Yesu Kristo? Ninaposoma habari za Yesu Kristo, maandiko yanasema hivi: yeye atakapokuja kwanza atawatuma malaika zake kuwakusanya watakatifu kutoka pande zote nne. Inasema, na tufurahie tukashangilie tukampe utukufu wake, kwa kuwa harusi ya mwana-kondoo imekuja na mkewe amejiweka tayari. Na hili kanisa, yani Biblia inaposema harusi ya mwana-kondoo, anapotajwa mkewe ni mkewe wa namna gani? Kanisa anaitwa bibi harusi. Kwa hiyo Yesu atakapokuja atakuja kulinyakua kanisa lake kwa maana ya bibi harusi, sio kwamba tena atakuja kufa. Lakini kama tunavyoona hapa kwamba tumesoma tayari huko kwenye hadithi kwamba Isa atakapokuja atakufa. Je, kama Isa ndio Yesu, Yesu naye atakufa? Katika kitabu cha Warumi sura ya 6 mstari wa 9 kinasema, tukijua ya kwamba Kristo akiisha kufufuka katika wafu hafi tena, wala mauti haimtawali tena. Naomba hapa huu mstari tuendee vizuri. Neno hafi tena maana yake nini? Kunapokuwa na neno tena, maana yake kiliwahi kutokea huko nyuma. Sasa baada ya kukamilisha sadaka msalabani hafi tena. Lakini mafundisho ya Qur'ani yanatuambia Isa atakapokuja atakufa. Je, Isa atakuwa Yesu? Asante. Kipengele kingine ambacho kitakusaidia kujua kwamba Isa alayhi salam sio Yesu ni kuzaliwa kwao.